Sensa ya mwaka 2022 Dar es Salaam walijiandikisha watu 3,599,244. Dar es Salaam. Naomba nirudie, walijiandikisha watu 3,599,244. Waziri Mchengerwa anasema mikoa ya Pwani ni mikoa iliyovunja rekodi. Dar es Salaam wamejiandikisha watu 3,483,000. Na kwa mujibu wa sensa, kwa kauli ya Anna Makinda, asilimia 70, 60 mpaka 70 ya waandikishwaji wa sensa mwaka 2022 walikuwa ni watoto wadogo miaka 14 kushuka chini. Na ukiangalia taarifa ya dunia inasema Afrika ina vijana wengi kuliko bara lolote duniani. Maana yake ni kwamba ulikuwa na watoto chini ya miaka 16 ambao ni karibu asilimia 50. Na hata nyie ni mashuhuda kwamba ukiwa barabarani ama ukiwa nyumbani, familia, mimi tuko watano, tuna watoto watatu. Watoto ni wengi kuliko wazee, watoto ni wengi kuliko vijana watu wazima. Sasa katika sensa ya mwaka 2022 ambapo Dar es Salaam ilijiandikisha watu 5,399,000, sema waliojiandikisha kupiga kura Dar es Salaam ni 3,483,970. Yaani maana yake Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022, na kuna gap la mwaka mmoja, Dar es Salaam wamejiandikisha watu wote isipokuwa balozi wa Marekani, balozi wa Sweden, balozi wa Canada, balozi wa Norway na watu wengine wengine. Lakini watu wote Dar es Salaam wamejiandikisha pamoja na watoto wa miaka 10, miaka 6, miaka 7. Hapa mkwe anaweza akawa amesema ukweli kwa sababu tumeona wanaandikisha watoto. Hapa mkwe anaweza akapigiwa makofi. Mkwe. Uhuni kama huu haujaishia Dar es Salaam. Morogoro katika sensa ya mwaka 2022, Mwanza, samahani nianze na Mwanza. Walijiandikisha watu 1,950,000. Namba nyingine hapa zipo. Sema waliopiga kura ni milioni 2.08. Yaani sensa ya mwaka 2022 idadi ya wale watu waliojiandikisha ni watu 1,950,000 Mwanza. Anasema waliopiga kura milioni 2 pointi. Yaani watu wengi wamepiga kura kuliko watu walioko kwenye sensa, wamejiandikisha kupiga kura ya serikali ya mitaa kuliko daftari la sensa la mwaka 2022. Uhuni utakabiliwa na Mungu, na hiyo mipango wanaoipanga hawataishuhudia katika maisha yao, hawataishuhudia, nawaambia, hawataona wanachokipanga. Uhalifu wanaopanga hawatauona. Yuko Mungu. Sisi hatuna bunduki, hatuwezi kupanga kwenda porini, lakini hao watu watanyoshwa na Mungu. Morogoro walijiandikisha watu 1,800,000 na kama 50,000. Waliojiandikisha kupiga kura ya serikali ya mitaa ni 1,800,000. Na katika sensa watoto wadogo chini ya miaka 18 walikuwa ni zaidi ya asilimia 50 kama ambavyo nimesema. Kaangalieni ile chati ya nini ile ya chati ya sensa.
Maana yake Morogoro watu wote wamejiandikisha kupiga kura, wote kabisa, wote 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 wote. Hawa nawasema hapa ni wale waliokuwa umri wa miaka 16 na kuendelea kwenye sensa ya mwaka 2022, yani wale wa miaka 16 na kuendelea, hawa sio, yani sio general census. Sasa unaangalia uandikishaji uliotamkwa hapa na sensa ya hawa vijana, yani sensa inavyowasema wale watoto, una realize kwamba umefanyika ubatili mkubwa sana. Sijui kama mnanielewa ninachokisema jamani. Hawa ni wale vijana waliokuwa na umri wa miaka 16 na kuendelea. Yaani maana yake unasema kwamba mahali kama Dodoma, sio? Mahali kama Dodoma, mahali kama Morogoro, mahali kama Dar es Salaam ni almost watu asilimia karibu 80 mpaka watu wote wamejiandikisha. Sasa nini, ukienda Geita, ukienda Kilimanjaro, ukaenda Ruvuma, mikoa yote imefanyika analysis, mikoa yote, wale ambao wako na miaka 16 na kuendelea, unaona udanganyifu wa hali ya juu. Lakini sisi tumefuatilia, mmeona mahali kama Tanga, watoto wadogo wadogo wanacheka, wanasema wameniandikia na miaka 43. Humiliation. I mean, msicheke. Nilisema hapa kwenye hichi kikao, waheshimiwa waandishi wa habari, hakuna hatari kubwa kama nchi. Kinachofanya watu wawe na matumaini ni kwamba kama sera za uchumi za sasa haziko sawasawa, sera za mambo ya social welfare haziko sawasawa, hawa watu tutawatoa miaka ya uchaguzi inayokuja, tuweke chama kingine cha usiasa, pengine chama hicho kitakuja na sera bora na mbadala kwa ajili ya maisha ya watu. Sasa unapoondoa hiyo option, maana yake unakaribisha fujo. Na nilitarajia usalama wa taifa ambao kazi yao, usalama wa taifa kazi yao sio kama kazi ya polisi. Usalama wa taifa kazi yao ni kufanya kitu kinaitwa intelligence analysis. Usalama wa taifa anaweza asitoke ofisini. Usalama wa taifa hafanyi kazi kama polisi, kwamba tukio limetokea kaokote maganda ya risasi. Kazi sio kazi ya nani ya intelligence nani yani hizi. Usalama wa taifa kazi yake ni kuthink, ni think tank, kwamba haya tunayoyafanya 10, 20, 30 inayokuja itakuwaje? Kama tukiua election system, election process, tukiua dhana ya utawala nchi, hautazingatia tena masuala ya sera, masuala ya ilani, masuala ya wema. Maana yake utazingatia kateli bora, group la watu wachache. Mimi nakuwa rais, mtoto wangu na washikaji zake wanaamua, na mimi nachukua mkoa wangu, labda Brilliant kaolewa wakati huo na Kusaga, na mimi namchukua Brilliant namuweka Kusaga, namuweka waziri wa TAMISEMI,
Alafu mimi namwambia bado nataka kugombania urais tena, alafu anakuambia nitakutengenezea mpango. Manake nini?
Nchi ikianza kuongozwa na kateli hakuna nchi. Nchi ikianza kuongozwa na kateli hakuna nchi. Sasa na nyie waandishi wa habari mnaogopa kusema haya mambo kwa sauti, mnafikiri mko salama, mnafikiri haya mambo ni ya Chadema, eh? Mnafikiri haya mambo ni ya Chadema, mnasema haya mambo haya ni ya Chadema haya. Nawaambia kila siku, nawaambia kila siku waandishi wa habari, mwanachadema yeyote anaweza akageuka kesho kuwa mwananchi wa kawaida ama kuwa chawa, kama ambavyo tumeona wanachadema wengi waligeuka kuwa machawa. Masuala yanayohusu uchaguzi ni masuala ambayo kila mtu kuanzia taasisi za dini na zaidi idara ya usalama wa taifa ikataa iseme no, hii tunaizamisha nchi, hii tunaizamisha nchi, tunaumiza nchi.
Kwamba leo tunaua process ya election, system ya uchaguzi nchini. Tunaua system ya kupata viongozi bora katika taifa. Hii tunazamisha nchi. Sasa watu walikuwa, hebu niambie, kuna mahali ameandikishwa marehemu. Kiongozi mmoja wetu Tanga kule, mtoto wake yuko shule ya msingi ameandikishwa. Mtoto mdogo wa shule anakuta jina lake huu kukagua daftari unakuta 700 na wakala wetu mwingine alikuwa ni wa kwanza kwenye kituo, kwa sababu alipofika kituoni ni wa mtaa ule, akawa wa kwanza kujiandikisha. His testimony kweli, amekwenda kujiandikisha, siku anakwenda kuhakiki anajikuta wa 40 na ngapi, yani maana yake daftari limechezewa. Angalieni madaftari yanayorushwa kwenye sedani, kwenye mitandao ya kijamii, ni nchi nzima. Sasa nyie mnatarajia nini? Wananchi wanatarajia nini sasa? Kwa mfano, kama nchi haina uchaguzi, kwa nini tunapoteza pesa kuandaa masuala ya kiuchaguzi? Nimewasomea hapa za vijana ni miaka 16 na kuendelea. Nimewapa na idadi ya uandikishaji. It's impossible. Nchi hii ina watu milioni 67, 64, 64 kwa sensa ya Makinda. Idadi ambayo wanasemekana wamejiandikisha ni idadi almost 50% ya population. Na wakati kwenye 100, kwenye population ya watu hao asilimia karibu 50 ama 40 ni watoto wadogo. Haya mambo yanayoendelea nchi nzima, watu hawasemi, taasisi hazisemi, na kwamba kila mtu yuko kimya. Tunakwenda kwenye uchaguzi. Nimesema hivi kwamba kwa hali ilivyo, Chadema haijakaa kamati kuu. Mimi naongea kama mwenyekiti wa kanda kwa niaba ya kanda ya kaskazini. Hajakaa kamati kuu kujadili haya mambo. Bado Chadema kamati kuu, sekretariat ya chama, katibu mkuu ameelekeza apewe taarifa za nchi nzima, then Chadema itafanya maamuzi. Angalia hali ilivyo 2019, 2019. Sasa 2024 mmeona hali ilivyo. Mmeenda vituoni nyewe wenyewe mmetembea. Hawa watu walikuwa wanabandika makaratasi, alafu baada ya muda, kwa sababu zile data zimechezewa, wanatuma watu kwenda kung'oa zile karatasi. Maana yake ni nini? Wakituma karatasi zikang'olewe, maana yake unaweka pingamizi kwa nani? Kwa sababu hata majina huyaoni. Na hii kazi haifanywi na haifanywi, ndugu zangu, waliokuwa wanalalamika kwamba uchaguzi huu unachezewa ni sisi wapinzani, ni sisi ndio tulikuwa tunalalamika kwamba uchaguzi unachezewa. Kwa kimsingi sisi tulitarajia ufanisi na uadilifu wakati wa kubandika. Hapa Arusha watu wote, wasimamizi wote waliitwa kwa mkurugenzi. Mimi nikamtumia message ya niliforward message kwa mkurugenzi ambao nimetumiwa mimi. Msimamizi anasema tumeitwa huku, tunafanya vitu vya ajabu. Yale majina yalianza kuandika. Wanachukua majina, wanachukua majina. Wanachukua majina, wanajaza, wanajaza, wanajaza. Wanataka idadi ili wakiiba kura milioni 25 waseme mama wamemwelewa, ili watengeneze mazingira ya kuiba uchaguzi mkuu mwaka 2025. Kwa sababu haiwezekani kwenye population ya watu milioni 64 ambao watoto zaidi ya asilimia 40 ambao wako chini ya miaka 18, kwamba unaandikisha 50% ya watu.
CIA ama FBI wanamsemo wao, wanasema hakuna mtu mwongo huwa ana kumbukumbu vizuri, ama mwizi huwa ana kumbukumbu vizuri. Na unaangalia kuna mbinu za kuondoa hili jambo kwenye akili za watu. Nimesema hapa taasisi za dini zinaona hii nchi ina usalama wa taifa, kila wilaya na kila jimbo la DSO wanaona, wanajua, kwa sababu wanaingia kwenye vile vikao. Sasa wanaua test ya uchaguzi. Unajiuliza mahali kama Arusha, wala tume ilikuwa na gari moja tu. Sisi Chadema ndo tuliingiza magari matatu, kwa mfano jimbo la Arusha mjini na mikoa mingine ya kanda. CCM hawakutangaza wala actually CCM hawakutangaza wala hawakutaka itangazwe, kwa sababu sisi tulikwenda kwa msimamizi wa uchaguzi akatuambia CCM wameandika barua ya malalamiko, wanasema kwa nini tunatangaza watu wakajiandikisha. Hiyo pooling ilitoka wapi? Tuliandikiwa barua na OCD sisi, anazuia mikutano ya kuhamasisha. Sasa kwenye kikao tulikaa naye tukamwambia, anasema mikutano ya kampeni, tukasema kampeni tunamfanyia nani kampeni? Sababu hatuna mgombea, michakato ya ndani bado, watu hawajachukua fomu. Unaposema mimi nikienda kuhutubia Kaloleni nafanya kampeni, namfanyia nani kampeni? Kwa sababu unaposema unafanya kampeni kabla ya wakati, maana yake unamgombea, unaanza kumnadi kwa wananchi. Sasa hii fujo iko nchi nzima. Mmeona watoto wanashangaa majina yao, mmeona marehemu huyo marehemu mmoja yeye tena, ukitaka kujua hawa watu ni wauni na Mungu anawaumbua, na maana kwamba adhabu ya Mungu inakuja. Marehemu amepiga sahihi ya dole gumba. Yaani mtu alishakufa miaka kadhaa iliyopita, anakuta kuna utawala wa haki, kila mtu hata huyo anayetumwa akafanya jambo hilo atalipwa. Lakini wasimamizi hawa wa huku chini wanaofanya uhuni, ukiangalia hata mishahara wanaolipwa, ukiangalia maisha yao na watoto wao, unajiuliza wanashindwaje kubeba msalaba wa kupigania uadilifu wa nchi? Wakurugenzi hawa wanashindwaje kubeba msalaba wa kupigania ustawi wa nchi? Nyie mlioko hapo wote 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 wote, haitakuwa mapema, msiogope. Baada ya miaka 50 kutoka sasa, 50% ya watu ambao uko nao kwenye phone book yako hawatakuwepo, pengine hawatakuwepo. Kwa maana hapa tunapita tu. Kwa msingi wa kuishi lazima uwe msingi wa kujenga, lazima uwe msingi wa kujenga makusudi mema kwa watoto ambao hata mimba zao hazijatungwa leo. That's the meaning of living. And that should be the purpose ya kila mtu ambaye amezaliwa, kwamba je, miaka 50 nikiwa sipo, mimi nilipoishi nilijenga ustawi katika jamii inayokuja, kwa sababu haya maisha ni temporary. Kulikuwa kuna Nyerere hapa, wao Nyerere hapa walikuwa wanamuimba machao mpaka wanasema zidumu fikra zake, sio za Mungu, za Nyerere. Walikuwa wanasema zidumu fikra zake, hayupo. Kulikuwa kuna Mkapa hapa, kuna Mwinyi hapa. Nilikuwa na background check up, sawa, nitamkaribisha nyumbani kwangu. Ameniambia hivi, nafikiri mwalimu ameniambia hivi, mheshimiwa, I'm tired, niko tayari ku make confession, nimechoka, niko tayari ku make confession, wacha ni nimechoka choka. Sasa nyie msipochoka na wananchi msipochoka, wananchi wanasema Chadema mnafanya nini? Sisi Chadema ni leadership. Nyie msipochukia uhuni unaofanywa na serikali, sisi tunapata wapi nguvu kama nyie hamchukii? Sisi tunapata wapi nguvu? Sisi tunapata wapi nguvu? Kwa kama kuna mtu wa kumlaumu katika mambo yanaendelea, mwananchi pamoja na taasisi zote ambazo nimetaja, hasa taasisi za dini, wanaona wizi na uhalifu mkubwa unafanyika hapa kituo ambacho mimi nilijiandikishia Naura hapo chini kwangu hapo Njiro. Kiongozi wetu alikuta Msimamizi anaingiza majina kwenye notebook. Kiongozi wa wilaya akapigiwa simu. Uzuri alishapiga picha. Kapiga picha. Kupiga picha akasambaza, akaturushia, tukaziposti. Ikapigwa simu kutoka kile kituo. Huyo ambaye amekuta uhalifu unafanyika akakamatwa, akanyang'anywa simu, akawekwa lock up usiku mzima. Nikaambia OCCID, hicho mnachokitafuta kwenye simu kiko mitaani, kimeshakuwa posted. Nikajiuliza kwenye kile kituo, nahitaji hasira ya kiwango gani kuona jambo hili halitokei? Nikajua ninahitaji upole wa kiwango cha juu ili kutafakari na wenzangu, kutafakari na wenzangu, kujua tunaendaje mbele. Sasa ninyi mtajiuliza kwa nini mnashiriki uchaguzi na mambo yako wazi hivi? Utaenda mpaka mwisho. Na hapa nachoongea hapa, viongozi wetu wote wa mikoa yote, wilaya zote na majimbo yote kanda ya kaskazini, na mikoa mingine yote ya Chadema, mikoa yote ya Tanzania na majimbo yote, lakini hasa hii kanda yangu ya kaskazini ambako mimi nina observe kwa sasa kama mwenyekiti wa kanda. Shirikini process hizi, kwa sababu tusingeshiriki uandikishaji, tunayoona yasingetokea, yani tusingeyaona, tusingeyaona. Kwa ni mwizi, ni vizuri ukamsogeza mwizi kwenye 40, sasa hivi wako 37. Ni muhimu, ila maelekezo tulionayo kutoka ofisi ya katibu mkuu ni kukusanya taarifa zote, na tumekusanya taarifa za kutosha na ushahidi, na tunawashukuru sana wananchi mnaoendelea kutembelea kwenye vituo, na wale watoto wenu wameandikishwa, endeleeni kutoa taarifa, endeleeni kutoa taarifa, endeleeni kutoa taarifa, endeleeni kutoa taarifa. Wananchi wajue, narudia tena, maana ya kulinda nchi ni ya kwao. Zamana ya kulinda nchi ni ya kwao. Sasa hivi mtu anaamini hivi, akishakuwa mgombea wa CCM lazima atakuwa kiongozi. Hatari yake ni nini? Hatari yake ni nini? Hatari yake ni hii. Hatari yake ni hii ya kwamba ukishakuwa na uhakika huo itahamia CCM, na imehamia CCM. Tumefuatilia chaguzi zao, akakutwa na pesa, polisi akaenda akachukua ile pesa akamfanyizia ile mfanyabiashara. Sisi tunalaumu, lakini kimsingi ni kwamba huyu anayetoa tamko sasa, wakati huo sasa ni waziri wa mambo ya ndani, anasema nyie polisi ni waharibifu, ni wezi. Huyu polisi anasema kirohoroho, wewe mwenyewe hao mamlaka yako, sisi tumekusaidia kuwepo, usingeshinda. Kama Pima alivyosema kwenye kikao hapa, John Pima alisema kwenye kikao hapa, mimi niliwaambia hakuna kikao kinaweza kikaendelea mkoa huu. Hakuna kikao kinaweza kikaendelea mkoa huu. Hakuna. Yaani kwenye level iliyofikia sasa hivi mimi ya ufahamu na ufahamu wa kiroho, niseme neno kiroho ili mseme mmoja mapata wapi. Kikao kinaweza kufanyikia chumbani kwa Makonda na mkurugenzi, alafu mimi nikajua kesho. Hiyo alisema hapa. Mnasema mimi sikipendi chama. Ningekuwa sikipendi chama mngeshinda. Pima amekaa. Baadaye wakafunguliwa watu wengine kesi hapa. Wakanifuata mimi nyumbani kwangu. Wakati wanaona hao. Polisi wanaona, wanaangalia kwenye mitandao, usalama wa taifa wanaona. Walimu ndio wanafanya hizo kazi na maafisa elimu na mkurugenzi. Sasa baada ya uchaguzi, serikali ya mitaa yote ambayo ndio inaunda ODC, yote ambayo ndio inaunda ODC, yani local ODC kule chini government ni serikali za mitaa. Yani diwani anapokuja halmashauri anakuja na mawazo ya vikao vya ODC. Wala na mimi yote inakuwa na hiyo, inakuwa na hizo sentiments, hisia za uovu. Na jamii hiyo ni aibu. Chadema yamkini ama CUF siku moja wanaingia madarakani, kwa sababu Chadema watu wake wametoka miongoni mwa hii jamii. Mnaweza msitarajie mabadiliko makubwa kwa sababu culture imeshaharibika. Wizi sio dhambi, uhalifu sio dhambi, kuonea sio dhambi, kuua sio dhambi, kuiba sio dhambi. Na ukishaua culture ya nchi katika wema, umeua taifa, umeua taifa. Kwa sababu nchi haijengwi na rasilimali, nchi inajengwa na attitude. Ndiyo maana ukiangalia kama Kongo, Tanzania kuna rasilimali nyingi za kutosha, lakini kwa nini maskini? Simu zote hizi za Apple na simu nyingine zote hizi, madini yanayotengeneza simu kwa 70% yanatoka Kongo. Kampuni ya Apple Incorporation market, mtaji wake katika soko ni sawasawa na GDP ya Afrika nzima. Rasilimali ya kutengeneza hizo simu inatoka Afrika. Ya GDP ya Afrika nzima, GDP ya Afrika nzima inazidiwa ama yani uwezo wake ni sawasawa na mtaji wa Apple, lakini rasilimali zote za kutengeneza hivi vitu zinatoka Afrika. Maana yake nini? Rasilimali haijengi uchumi wa nchi. Uchumi wa nchi unajengwa na attitude. Sasa umeshafanya nchi imekuwa shagara bagara. Ndio hii mtu atakwenda pale polisi anataka leseni ya gari ama leseni ya pikipiki, kwa sababu umeshaua attitude ya wema na good thought na good thinking. Mtu atapata leseni kwa kutoa rushwa. Huyu mtu ataingia barabarani akiwa sio qualified driver, kwa sababu hakupita driver, kwa sababu hakupita kwenye misingi ya kumqualify kuwa driver, ataingia barabarani. Wewe ambaye ulikwepa kupigania utawala bora, mke wako atatoka na kwenda. Wewe ambaye unasema siasa kuhusu, utampeleka mke wako afanyie operation ya mtoto wako wa kwanza. Daktari yule ambaye aliandikwa na miaka, mke wako atakufa. Kwa hiyo kila mtu anayecheza na masuala ya utawala bora atalipa. Nakwambia mimi sitamtaja tena, ni miongoni mwa rafiki yenu mmoja. Wakati nimeongea habari ya bodaboda, ni rafiki yangu sana, akanipigia simu, bwana mheshimiwa, kwa vile wameamua tu waache tu bwana hivi na hivi. Nikamwambia no, hao vijana wanakufa sana, lazima kuwepo na procedure, kuwepo na regulation, kuwepo, wanakufa sana hao vijana. Wiki hii iliyopita kama wiki mbili nyuma, mtaani kwetu tukule mtaani kwetu, sijui hapa wapi Sanawari wapi, taarifa vijana zaidi ya 8 6 wamezikwa. Baada nikamwambia bwana, hebu hii niachie mimi naimudu. Naimudu vizuri tu, na nitaendelea kusema kwamba hao vijana wanakufa na wanakufa kwa sababu wamefanywa kwa makini, hakuna ajira nchini. Baada ya wiki mbili tatu mwezi, akanipigia simu, kaka yake amekufa na pikipiki. Sasa nyie mnaweza mkafikia masuala ya kuharibu utawala bora na masuala ya kisiasa. Wafanyabiashara mnaonisikia, hamjali nyie. Tena nyie mnatukwepa sisi, mnatuona liability, mnatuona risk. Sauti zetu zikizima, TRA watakuja kuchukua kodi mpaka kwenye shimizi ya mke wako. I guarantee you. Sauti zetu zikizima, siku wanaopiga kelele wakiacha kupiga kelele, TRA itampa mtu kesi yoyote ya kodi inavyojisikia na inavyotaka. Task force itakuwa iko organized. Task force itakuwa iko organized na iko official. Kwa hao wanaosema, wanaofikiri sisi ni riski, kwamba masuala ya uchaguzi hayatuhusu, wafanya biashara wanasema hawa hawana miaka miwili kutoka leo, watalia kuliko sisi tunavyopiga kelele hapa. Wekeni neno kumbukumbu, watalia. Maisha yanazidi kuwa magumu, purchasing power ina decline, nguvu ya manunuzi inapungua. Amechukua mkopo benki bilioni 1 kwa 19%, anatakiwa alipe milioni 190. Yaani maana yake kila mwezi Mkopo aliochukua benki wa bilioni 1 anatakiwa alipe bilioni 15. Kila siku anatakiwa alipe shilingi 500,000. Biashara ya bilioni 1 kukupa kila siku shilingi 500,000 nchi hii, labda kama hiyo biashara na Mungu mwenyewe atoke mbinguni na Petro na Yakobo na nani waje wakae hapa, labda hiyo magumashi. Wakandarasi wanajua, niliona wengine wametoa helikopta za kwa kufa na kiharusi wakandarasi, kwa sababu wanajenga miradi, wanachukua pesa mikopo ya benki hawalipi. Ukishachukua mkopo benki wa bilioni 1 au bilioni 2, ya bilioni 2 ni milioni karibu 400. Maana yake ni karibu kila mwezi milioni 35. Kila siku ni karibu milioni 1,200,000. Ila hapo ikacheleweshwa kulipwa kwa mwaka mmoja, inakuwa interest plus principal plus penalty. Huyu mtu ndio anaandika usia, nikifa nikifa nikifa. Wakandarasi wote nchi wana stress, wote wana stress, wanafanya kazi hawalipi. Itakuwa mbaya zaidi kwao, itakuwa mbaya zaidi kwao kama mifumo ya uchaguzi inayotafuta utawala bora, utawala wa ushindani utakufa. Walimu na madaktari, daktari nchi hii anaolipwa, nchi hii anaolipwa ni mshahara kwa, yani hela anaolipwa kwa mwaka pengine ni mshahara wa daktari wa Marekani kwa wiki mbili, ama Canada ama nchi zilizoendelea. Ipo hela ndogo sana madaktari. Sasa hali inavyozidi kuwa mbaya, nguvu ya manunuzi inapungua. Hawa traders wanakwenda Dubai hawatauza, hawatauza kwa sababu mimi nanunuaje simu mpya wakati mtoto wangu hana ada? Kwa watu wataanza kwenda kwenye basic, na hii ndo wamenoti, na ndio maana nchi kila siku inakuja na tozo. Nimeona tozo nyingine wanataka kuja nayo, tozo ya kwamba kama huna hela kwenye simu huwezi kupokea simu. Nyie waandishi wa habari, sasa hivi nyie si mnasema hamwezi kurusha live kwamba mnaojua na TCRA? Nyie mtakuwa mnatufuata nyumbani, mnasema hivi tuko tayari kubeba gharama yote turushe live. Alafu ukiwa tunaongea kwa ustaarabu mtasema hivi, sasa mheshimiwa, mbona siku hizi umeanza kuwa mpole? Nakwambia nasema huu mfano huu. Siku moja naandamana mimi hapa, miaka ya nyuma naandamana hapa barabarani kutoka mahakamani. Muhindi mmoja alikuwa na bureau de change, akafanya hivi, kelele baba. Nikasema okay, nikasema Roni, okay, kelele, okay, it's okay, no problem. Magufuli alivyoingia kwenye madaraka akafinywa. Alipofinywa nikapigiwa simu, bana, kuna mtu anaomba kuona. Nani? Akasema okay, karma is a good thing. Mwambie aje, mwambie aje, mwambie aje. Akaja. Nilikuwa nimepanga nimpe za uso ili ajifunze, lakini alivyonielewa ambao amepitia na mke wake, ikabidi nibebe huruma. Chakula kile ambacho nilikuwa Canada Hotel nililipa mimi. Nikamwambia nitakusaidia, labda cha kufanya. Akawa ananiomba nimsaidie kuondoka Tanzania. Hali yangu ni mbaya. Alinizomea kwenye maapa napita kama nikamkutanisha na watu wengine muhimu kweli ya kuprotect maisha yake. Iko hivi. Wananchi mnaosikia na nyinyi waandishi wa habari, hii sio kazi yetu ya Chadema, hii ni kazi ya wananchi wote. Kwenye vituo huko walikojiandikisha wananchi ndio wanaona. Hiyo waandishi wa habari mmeona. Naona vyombo vya habari mimi, naiona Clouds. Naiona wanaandika hivi innuendo. Yaani badala ya kuandika wizi wa tisha, wanaandika iko kazi serikali ya mitaa. Acheni unafiki. Ni hivi. Ni bora mkasema ukweli, mkalipa gharama ya kusema ukweli, kuliko mkasema mkapindisha hii haki inayopotea, gharama yake watalipa watoto wenu. Watoto wenu.
Wakati Kagame anaingia Rwanda, anatokea wapi kule Kampala? Wanajeshi wa RDF walikuwa wanaziambia hizi familia zao, walikuwa mbona mnaondoka? Wakasema tunaenda kupigana ili mpate passport, mpate dignity. Nyie wote nyie, nawaambia nyie waandishi wa habari mliko mbele yangu, miaka mitatu miwili kutoka sasa, nawaambia hali ilivyo mimi ninavyoiona hii. Kwa sababu gani? Kama hali ndio hii, nani atajali tena utumishi bora? Yaani kama hali ndio hii, yani kama hali ndio hii, nani ataogopa tena? Ndio hii, yani kama hali ndio hii, nani ataogopa tena? Na nyie mtaishi maisha magumu, wananchi wataishi maisha magumu, maaskofu na wachungaji wataishi maisha, kwa sababu huko tunakoenda, waumini wanakoenda, waumini wanakwenda kujua unafiki wa viongozi wa dini katika nchi. Watajua wananchi, watajua kwamba angalia crisis ambayo imetokea wiki hii. Utaona maaskofu wasiozidi watatu wanaongelea jambo hili. Utaona hata kutangaza kujiandikisha, wanatangaza inuendo, jamani, Bwana Yesu asifiwe, inuendo kwa hofu, wasimkwaze mama, wasije wakaacha kualikwa kwenye birthday. Mimi siwezi kusema kauli ya chama taifa. Mwenyekiti wetu anaona kila kitu, kamati kuu kila kitu kinaripotiwa, na katibu mkuu ameshatoa maelekezo kwa makatibu wa kanda, tuna compile ripoti nzima nchi nzima. Ila kwa hatua ya sasa, kama ambavyo nimesema, watu wetu wote washiriki hizi process, na vikao vya kamati kuu vitakuja suni, tutachambua aliyotokea, aliyoendelea, na wampuuze kwa kina na wamdharau. Na wito wangu kwa wananchi wote nchi nzima, naomba nirudie, wananchi wote nchi nzima, kwa wito wangu kwa wananchi wote nchi nzima, kama nchi nzima, kama hamwezi kuandamana, hamwezi kushindwa kuomba, sababu kuomba mnaomba mkiwa vyumbani kwenu, vyumbani kwenu Wambura IGP aje, vyumbani kwenu OCD aje, mnabaki wenyewe. Mkimlilia Mungu kwa sauti kubwa, sio maneno haya yanasemwa na wanasiasa wengi, ila mimi nasema kwa sababu namjua Mungu. Kasema tunaanza kufunga tarehe 1 kwa siku 7 kulilia haki katika uchaguzi na kumwambia Mungu apigane na hao wote wana wenye hila na nchi. Na wakishia mtamshangaa Mungu kuliko mnavyoweza kuzani. Na mimi ni wito wangu kila mtu, natasema kwa niaba ya imani yangu mimi kama Mkristo, ombeni. Naonaga kuna mockery kwenye mtandao, mkuomba kuomba kuomba nini? Ombeni. Mkiomba nyie vizuri kwa bidii, Mungu anasema mkioniomba kwa bidii na mkajinyenyekeza, mimi naomba, mimi naomba, nawahakikishia watu wote walioshiriki uchaguzi kufanya uhuni na hizi hila wanaendelea kufanya, aliyekuwepo kwenye, aliyetoa wazo, aliyepanga mpango, aliyetenda, aliyethibitisha, wataokotwa kama kuku wa kideri. Niaminini ninachowaambia, na naomba wito uende kwa watu wote. Anzeni sala, ikiwezekana kesho kwa siku 7. Kimaliza maombi ya siku 7, nenda katoe sadaka kwenye kituo cha yatima, mwambie Mungu, sina nguvu tena. Kama hamwezi, tuko kwenye maandamano haya, maombi mnafanyia chumbani kwenu, na kama unaogopa kutoa sauti, mke wako ni mkuda, omba kimoyomoyo. Alafu mkishamaliza hayo maombi kwa siku 7, mimi muda wa haya mambo naosema katika maisha yangu na ushuhuda wa haya mambo, mimi huwa sibragi ninapomtaja Mungu kwenye jukwaa la kisiasa, huwa sibragi, huwa sijivuni. Ninamjua Mungu ninayemwamini, ninamjua kabisa, namjua. Nimemuona akijibu maombi mengi katika maisha yangu. Naomba wananchi wote nchi nzima, imani zenu, na hasa wa imani yangu ya Kikristo, Zaburi ya 35 anasema Bwana utapigana nao na upigana nami, utashika ngao na kigao, utasimama unisaidie. Shimo wanalochimba wakina watumbukie wao. Na haya maombi yanasema yawe hivi. Ali unaona utawala bora unaumiza. 20 years back wakati naoa nilijua mambo labda ni ya miaka miwili mitatu tu. Sasa naona yani sasa mpaka anaanza kuwa mdingi kabisa, yani mambo yabadiliki. Sasa maana yake ni nini? Sugu aliniambia mzee Kambona alianza hii ngoma zamani. Sasa ni hivi wananchi, ingieni kwenye prayer ya kufunga na kuomba kwa siku 7. Wanaanza kesho waanze kesho, wanaanza kesho kutwa waanze kesho kutwa, wanaanza tarehe ngapi waanze tarehe ngapi, lakini angalau fanyeni baada ya siku hizo saba. Hawa wanaopanga uhalifu, sikilizeni kwa makini na mtaniambia, na wanaosaidiwa kupanga uhalifu mtawatafuta wala mtawaona, kwa sababu mtauona uwezo wa Mungu katika nchi. Mungu ataipigania nchi mwenyewe. Na mheshimiwa, umekuwa mhubiri? Sijawa mhubiri, lakini nataka nimtaje Mungu katika hili dawati la siasa ili Mungu adhihirike kabisa. Na wale mnaotuvizia vizia, ni mtu asiye na ufahamu, mwenezi wa chama tawala, msemaji wa chama tawala cha Mapinduzi ni msemaji wa chama kilichoko serikalini. Kauli zake nilisema zinatakiwa kuwa kauli muhimu sana. Au amepanga wizi, alafu anajaribu kuja kutafuta propaganda za kudefend wizi. Mimi najua mipango mingi sana pia inapangwa hapa hapa, najua. Mimi niwahakikishia wanaopanga waendelee kupanga, ila hawatafika mwisho wa mipango yao, hawatafika mwisho wala hawataweza. Na wasinipanie mimi wala msipanie Mbowe. Hivi ukinipania mimi yani walimpania Iringa kule Msigwa, alafu Msigwa sasa hivi ni wa kwao. Yani unaharibuje nchi kwa kumpania mtu? Mimi najua wanapanga panga hapa hapa. Juzi niliwakuta hapa anaitwa Nki ama Lema, kuna mtu labda anaitwa Nki ama Lema ambaye anasumbua sana watumishi hapo hapo mkoani. Mimi najua. Yaani hakuna kikao cha ndani mji huu. Hawa watu wenu hao. Hao mnawapa 10,000, mnawapa 5,000 waenda kutafuta majina mpaka ya 20,000 wanakuambia kila kitu. Nyie mna watu nyie. Kwambia kila kitu. Nyie mna watu nyie. Yaani hawa watu wao ukiwapa 10,000 wanatafuta mpaka majina ya marehemu na dole gumba. Ukiwapa 50,000 hao wanafanyaje? Mkoa huu. Sasa mngependa kuuliza maswali ya watu wengine wadogo wadogo wajinga. Waandishi wa habari jamani, tafadhali tuheshimiane bana. Mimi mtu wenu wa siku nyingi sana. Wakati mwingine hata msoma nipigiaga simu ya wajinga wajinga. Mheshimiwa fulani kasema hivi, hayo mnamaliza huko mitaani. Sisi tuna kazi moja muhimu ya kupigania nchi, moja muhimu ya kupigania nchi. Kwa kumaliza niseme tu kwamba tunaomba waandishi wa habari mfuatilie zoezi kwa kina. Sio mripo, yani na msiri. Wakati mwingine wanasema sisi wenyewe tulikuwa tunajiuliza na katibu wa kanda, ama ya presi tutaongeza hofu. Hatuongezi hofu, ndio ukweli sasa. Ndio ukweli. Ndio ukweli. Shirikini katika hizi chaguzi. Na nyie msitumike vibaya. Nyie ni wahanga wa uchumi wa nchi hii. Ni wahanga. Viongozi wa dini, endeleeni kukaa kimya. Endeleeni kukaa kimya, lindeni leseni zenu. Sababu siku hizi hata leseni za kanisa ni zenu. Sio za waumini, ni zenu. Kwamba mheshimiwa, mimi hapa unajua bana, naona mambo lakini nikisema haya mambo naweza nikaletewa shida. Kanisa sio lako. Kanisa sio lako. Kanisa ni la Mungu. Ukiletewa shida kwa kusema ukweli, ni Mungu kaletewa shida. Wewe ni nani hata umsaidie Mungu kupigana? Mchungaji, kaeni kimya, tuna maaskofu. Sisi wengine siku hizi matuogopa.
Tukija makanisani humo mnaogopa hata kutupa nafasi ya kusalimia, mnasema tupungie kwa mbali. Tumemuona Mheshimiwa Lema apungie kwa mbali. Kuna siku na nyinyi mtapungia kwa mbali men. Off. Na vile vile msingi mkuu wa kanisa. Jamani, napoliongea kanisa, mimi ni Mkristo. Kwa ninapoongea masuala ya imani huwa mara nyingi naongea sana imani ambayo au wengine watajua tunaongea. Lakini sijui kama mmeelewa, kwa sababu nikitaka kushindana nao nitashindana nao. Nitashinda kwa kila kitu kwa sababu najua maandiko na nasali. Wachungaji na maaskofu, saidieni nchi. Nilikuwa nasikiliza wimbo wa Meshach, Shadrach na Abednego. Nimeusikiliza nikasema, hivi wachungaji wa siku hizi kama hawa wapo? Wale mabwana, mfalme nani yule? Nebukadnezar alitengeneza sanamu. Sasa sanamu ni nini? Sanamu, mtu anaweza kufikiri sanamu eti ni kama ile mnarasa. Sanamu, tabia inaweza ikawa sanamu. Hivi nchi ina sanamu, ina tabia za kisanamu, uchawa. Nebukadnezar alipotengeneza, wapambe wake wakamwambia, bwana mfalme, kuna vijana watatu wa Kiebrania, Meshach, Shadrach na Abednego. Hawataki kufanya nini? Kusujudu. Mfalme akawaita. Akamwambia, bwana, Meshach, Shadrach, mmesemaje? Wakamwambia, mfalme uishi na milele. Kwanza wakambariki. Lakini watu kwambia bro, sanamu hiyo ambayo umeiweka tuisujudie, hatutaisujudia. Kwani tunamjua Mungu wa mbinguni tunaye mwamini. Wakasema na tunajua Mungu atatuokoa, sio amani? Alafu akaconclude hivi, mfalme, lakini hata kama Mungu atakuwa yuko busy huko mbinguni akasahau kutuokoa, bado hatukusujudii. Mfalme akaamuru atupwe kwenye tanuru la moto. Mfalme akaenda kupiga chabu aone wameteketea, akakuta wako wazima na kuna ongezeka malaika. Mfalme akamwambia tokeni. Alafu akatangazia ile himaya yake, kuanzia leo Mungu anayepaswa kuabudiwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach, wachungaji na maaskofu. Angalieni msije mkawa mnaabudu sanamu. Hivi kuna mmoja alinipigia simu siku, Mheshimiwa, na ujumbe wako kutoka kwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia akasemaje? Nikajua Roho Mtakatifu hawezi kupiga dili ya wizi. Lazima atakuwa na mambo ya maana. Bwana akasemaje? Siwezi kukwambia, simu yangu inasikilizwa. Nikamwambia Roho Mtakatifu wako wewe sasa kwa boya. Roho Mtakatifu anamuogopa kipindi kile diwani ndio Roho Mtakatifu wako anaogopa. Hapana, ni mambo. Nikamwambia amekwambiaje? Amesema ujilinde sana, udumu. Nikamwambia hayo mambo ndio Roho Mtakatifu alikwambia kwamba huwezi kuongea kwenye simu, simu yako inasikilizwa. Hata watumishi wa Mungu mtakaonisikiliza. Kuna sanamu nyingi sana zimezaliwa katika mfumo wa tabia. Msiingie katika maagano ya kumkufuru Mungu. Simamia misingi ya haki katika nchi. Nyie mlitakiwa muwe wa kwanza kuliko sisi, kwa sababu nyie mnajua hata ramani ya kwenda mbinguni, na mnatuambia mbinguni huwa kuna barabara za dhahabu. Kwa hata mkitangulia tutawakuta. Simamieni haki kwa gharama kubwa. Wachungaji na maaskofu na mashehe na manini wakiamua nchi hii ibadilike kesho. Na shasema kila siku. Akasimama hapa mufti, akasimama hapa mkuu wa KKT, akasimama hapa teki, wakasimama hapa hizo na Wasabato, wakatoa kauli kwa kauli moja, huu uchaguzi uandishi ulivyoendelea ni batili, tutawaambia waumini wetu wasishiriki. Wakasema hivyo kesho. Hii daftari la reverse. Hawasemi kwa sababu kazi ya kujenga makanisa na fundraising imekuwa ya muhimu kuliko ya kuokoa roho za watu. Kanisa na lenyewe linashindana na mahoteli kujenga magorofa. Ukimwita mgeni rasmi waziri, ukamwita rasmi wa waziri akaja na wabunge 10 wakatoa milioni 10 10, 20 20, milioni 300, asema Bwana amebariki. Hapana, zile ile huwa ni chafu. Sio, hakuna cha Bwana. Kwa hiyo tunaomba sana mjenge mioyo ya watu, mjenge haki za watu, tusimamie uadilifu katika nchi hii. Waandishi wa habari nawashukuru sana. Nilikuwa namhutubia Samia na taifa, sitarajii kama kutakuwa na maswali.
Karibu kamanda.
Swali la kwanza, Mheshimiwa, last time kwamba
Tumaini ya kuwa katika process ya struggle, kwamba the struggle should be consistent, kwamba kazi hii ya struggle lazima iwe consistent na kwamba haijalishi tunapita kwenye wakati gani. Nilitoa mfano, kwa mfano Lissu alipigwa risasi, ametibiwa, amerudi. Mwenyekiti alikimbia, amewekwa ndani, amenyang'anywa mali, ameenda kwenye maandamano Dar es Salaam na mtoto wake. Tumekwenda kwenye maandamano tumeshikwa. Sasa hivi mwenyekiti yuko ground. Mwenyekiti yuko ground, ameshuka kabisa, naye anashiriki zoezi la kutafuta kwenye viti wa vitongoji. Mwenyekiti hataki kuwa mwenyekiti wa kitongoji wala mwenyekiti wa kitaa. Ameshuka ground. Ana observe nchi nzima. Kwa hiyo sema tu kwamba lengo la kushindana ni kuifanya struggle kwa consistency. Kwa hiyo maanake sio tu kushindana, hata kama mazingira yaruhusu, lazima tuingie kwenye competition, tuendelee ku revive our mood, ku revive our power, ku revive our struggle. Kwa hiyo kuna ambao kwa kweli, kwa mfano hebu imagine kwenye kituo kwa mfano unakuta watu wako 100, mlimaliza na watu 138, unakuta watu 678, alafu mtu alikuwa anataka kugombania kituo hicho, akivunjika moyo unamuelewa, lakini ukimtia moyo akaendelea na process, anakuwa ameelewa maana ya kazi hii tunayofanya, na ndio kazi ambayo inafanyika sasa hivi ya kurudishia matumaini wale wote walio, kwamba hatushindani kushinda, tunashindana ku maintain hii consistency na hii struggle kwa ajili, ni kama mbio za kijiti, tunaendelea kupigana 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 kupigana. Mimi naweza nisiwe kiongozi wa chama ama nisiwe kiongozi wa serikali, lakini kuna watu nitawa influence. Nitampa huyu bwana mdogo kijiti, ama nitakupa wewe Ngilisho kijiti, ama nitakupa kijiti, utaendelea. Hii sio kazi, process ni struggle inaendelea. Kwa cha muhimu ni wale ambao kwenye struggle waendelee kuwa consistent kwenye struggle, na hiki ndicho ambacho nataka wanachama wetu waelewe. Baada ya kesho tutaanza seminar za kurevive spirit ya wale watu ambao wamekata tamaa. Naelewa wakisema wamechoka ama wamekata tamaa, naelewa kwa sababu michakato inavyoendelea, wakiangalia na 2019, wakiangalia na huko nyuma, ni kweli kabisa kwamba kuna mambo yanakatisha tamaa, lakini sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuunga tamaa katika kupigania ustawi wa nchi yetu. Asante.
Mheshimiwa, wale watu mlioahidi kwamba utawaleta ambao wamejiandikisha.
Labda kusikia kwenye hotuba yangu nimesema kwamba tumekusanya data za nchi nzima. Unajua kuna wakati tulifikiri ni watu wawili, watu watatu, watu wanne. Sasa nimekuambia hivi, kuna baadhi ya vituo wakala wetu kwenye kile kituo alikuwa namba 1, sababu si ndio alikuwa wa kwanza kwenye kituo, amejikuta yuko namba 49. Umeelewa? Sasa tukasema tunaanza process ya kupitia majina yote kwenye nini? Kwenye vituo. Tukatoa hiyo maelekezo, piteni chukueni majina. Wanabandika majina afu wanang'oa majina. Lakini ukweli ni kwamba tuna watu kwa Ungalimete, tuna watu Sombetini, tuna watu kila mahali tuna watu. Sasa wale ambao wanachokifanya, hiyo ndio sema conclusion ya nini kinaenda kitatokea kwenye chama hiki ni baada ya kamati kuu kukaa, baada ya kupokea ripoti ya nchi. Mimi napokea ripoti ya majimbo 35 kata 700. Hapa nimeongea mambo ya Tanga, nimeongea mambo ya Korogwe, nimeongea mambo ya Arusha. Yaani kwa mfano ukiangalia wale watoto kule wanaandikishwa ni Tanga. Ukiangalia sijui marehemu sijui ni you see. Okay, yale then tutasema unahitaji utulivu kujua ni kesi gani sasa mtakiwa mwenyewe ataongea na eventually na press conference. Sasa watu watasemwa, lakini sasa actually sina kusema mtu mmoja. Yaani kwa mfano majina nakwambia yameongezwa 600. Umeona hapa nimekutajia idadi ya sensa. Yaani watu wamejiandikisha almost 75% ya watu majina yametengenezwa. Sasa 75 wa watu milioni 31 ni karibu watu almost milioni 28 huko 27, unafanyaje? Lakini nasema hili jambo chama kitalitolea baada ya majadiliano makubwa kwenye kamati kuu na taarifa za nchi nzima. Huko Mwanza ni hatari, huko Simiyu, huko wapi, huko wapi, huko kusini, eh? Na mimi nawapa hii briefing ya kama nchi nzima kwa sababu mnaona kwenye mtandao, lakini naona kwenye group la kamati kuu jinsi viongozi wenzangu wa kanda wanapokuwa na ripoti matatizo. Kwa hiyo sio tatizo tena la Arusha, ni tatizo la taifa. Kwa hiyo sasa.